Mauzo ya jezi, kuwasaidia kuuza na kupromote ajenda za club, sababu ajenda za club zote mbili ni kusajili wanachama,
Ya jezi. Ndio.
Ndio.
Ndio ajenda kuu hiyo.
yaani ndo ajenda Yanga na Simba brother, hizi nyingine zote ni ziada. Nimekwambia hapa wale fans ambao tukiwaweka vizuri kabisa milioni 10, hawa tunawapa kadi za wanachama, tunawapa kadi za washabiki. Brother, Simba na Yanga, Mohamed Dewji na Ghalib Said Mohamed itakuwa ni ziada,
Yeah, kweli. Na uzuri umewataja matajiri wawili samani, umefanya nao
Haji.
na wote watu wangu wote
kazi. Wote umefanya nao kazi. Unajua watu tunatamani sana kujua kutoka kwako wewe ambao umewahi kufanya nao kazi. Kati ya hawa matajiri wawili, yupi ni tajiri ambaye ukimwona huyu anapenda mpira huyu kuliko hata huyu?
wote wote. Mimi nikukwambia kitu wewe, na hakika sijapatapo kumwona Ghalib siku ya mechi ya Yanga. Mingine anakosa nyingi, yaani ikishafika tena mechi ya Yanga anavunja kazi zote, even Mohamed ofisini wote hawana matimu, yaani ikicheza tu timu yake Simba au Yanga tayari anaacha kazi nyingine zozote. Nishakumbuka siku moja kulikuwa na kikao very important cha bodi, tena bosi anaambia bwana Mohamed nani Ghalib, bwana na bodi si saa 10. Akikwambia kuna bodi ni kitu muhimu sana, maanake wanakuja makampuni yale.
Makampuni yake yote. Eh.
Lakini nikamwambia do bwana, tamani utakuwa uangalie mpira sasa. Ya, akafahamu yo basi acha, akampigia sekretari, bwana airisha bodi, angalie tu timu yake. Hiyo ndio kiwango cha juu cha mapesa. Kwa hiyo wote utaweka hela zako shekhe, hawa ndio wenye mpira.
Eh.
Ngoja kwambie, tunadanganyana tu. Sisi Haji Manara sijui nani waliofanya Simba na Yanga ziwe hapa zilipo kwa sasa ni watu wawili, Mohamed Dewji na Ghalib Said Mohamed. Wengine wote sisi ni ziada tu. Asikudanganye mtu yoyote. Mimi nakwambia leo maneno haya, chukua. Mimi nimekaa na hizi club without time. Hakuna Simba hii ya sasa hivi itakuwepo ya kupachua pachua, hakuna Yanga hii ya sasa hivi bila wanaume wawili Ghalib Said Mohamed na Mohamed Dewji. Unataka hutaki, mafanikio ya Simba robo finali sio nne sio Yanga. Yanga ameshinda ubingwa mara ngapi? Mara nne mfululizo.
Mara nne mfululizo.
Wameingia finali Confederation, wameingia na robo finali Champions League. Nani unajua nyuma ya mafanikio hayo? Nani?
Matajiri hao.
Tajiri.
Tajiri kaweka hela pale.
Haji, Haji Simba.
Even Simba watu wanapiga kelele pepe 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 pepe, wanamuonea yule Mohamed wakati mwingine hela. Na sisi kwa sababu mambo ya ushabiki tunamchomekea chomekea, tunampigisha shoti. Lakini shekhe, bila yule hakuna Simba bwana. Yule ndo Simba. Yaani sisi kwa sababu tunakwambia Mohamed hapendi mpira. Wewe hapendi mpira aweke hela. Kwa hiyo yeye ni kwenye hizi hela za kwani ana shida gani? Si angeweka kwenye gofu. Kwani anamzuia na angeweka kwenye cricket. Au angeweka kwenye nani?
Unahisi kwa nini Simba miaka ya karibuni hapa wameshindwa kuwa challenge Yanga kwenye ubingwa, wamefungwa mara kadhaa?
Simba wana watu kidogo pale, unajua watu wa Simba wana baadhi, sio wote. Wana viongozi kwanza in general watu wa Simba wako watu wanajua sana mpira. Lakini sasa hivi wamekaa pembeni. Kuna mtu pale anawasumbua sana. Wasipomwahi, nimwambia juzi na narudia tena, wasipomwahi kumpangusa, yani akawa hayupo kabisa kwenye mpira, 2030 ndio wataanza kujipapatua. Yani huyo akiendelea kuchanganyika.
Yuko kwenye uongozi mpaka sasa.
Yanga advantage yao, Yanga advantage yao.
Ulifanya naye kazi huyo mtu?
Of course.
Na yuko kwenye uongozi mpaka sasa.
Anapapatua papatua, anampangusa mara anarudi, anapapatuliwa, anarudi. Unajua kani anapapatuliwa, anarudi, anapambana.
Kwa yeye alichangia wewe kuondoka au? Kuondoka Simba maana.
Mimi sitakwenda huko, sitakwenda. Tujadili issue. Yanga wana advantage moja. Yanga kuna umoja ndani ya uongozi. Yaani ndani ya uongozi wa Yanga, hata kama kuna baadhi ya mambo wanaona baadhi ya viongozi au watu, kwa sababu ya kufanya vizuri inatubeba. Ndio maana mimi nikikosoa kitu hivi inaonekana kama dhambi, kama vile nimechana masafu hivi, kwa sababu timu inafanya vizuri.
Yeah. Mko unit.
Sasa mimi maana yangu nini? Wallahi niliyosema siku ile. Nisikilizeni mimi. Yanga mwaka msimu wa dirisha kubwa, usajili utakaofanyika pale Ni kabambe. Kwa sababu hata kama yale maneno hawajayapenda ni facts. Kwamba unaleta, sisi tumekuja kucheza mechi na Makolo, foreign players walioanza nje hawapungui 6. Brothers and sisters mnaonisikiliza huko, hawapungui. Boka, Asinki,
Asinki, Okelo,
Okelo, Pacome, Kuma na mwingine nani? 6 niliweza. Wamekaa nje. Oko, nani ule Pacome labda alikuwa anaumwa. 6.
Buba pia.
Eh?
Buba.
Buba 6.
Atola.
Haiwezekani.
Kwasi pia Toula saba.
Haiwezekani Kwasi, haiwezekani katika hali ya kawaida. Dabi ndio mechi kubwa, unakaa na four, unawalipia vibali. Wa nini wale?
Hawapenyi kikosi cha kwanza.
Wa nini? Yani, sasa mwakani msimu ujao wallahi Hersi na timu yake hawaleti kina wachezaji wengine ambao yani wakae jukwani. Haiwezi. Foreign players ni bora, nilisema ulete 6 competent wanaokwenda pale badala ya kulipa 150,000, lakini maneno yale yaliwachanganya baadhi ya watu, lakini narudia yako sahihi, na ukitaka kuamini yako sahihi, sikilizeni usajili wetu wa dirisha kubwa wa Young Africans. Wale watu wote wanaokaa kaa benchi, wale foreigners wanaokaa nje, kila mmoja ataenda kwao. Hatuwezi kulipa vibali vya kazi vya watu ambao hawatumiki.
Sawa.
Hatuwezi kulipa mishahara mikubwa kwa wachezaji ambao hawatumiki.
Sawa. Tuna dakika 4 za kumwachia Haji, maana na dakika 10 hapa. Si itakuwa iko fair zaidi Haji? Hiyo itakuwa
Bwana, utawahi kufuturu kweli?
Utawahi.
Nafikiri tutawahi.
Sawa, tumalizie hapo kwenye
Haji, mimi nina kitu kimoja tu ambacho nilikuwa natamani kuuliza. Umezungumza vizuri sana hapo namna ambavyo una uwezo mkubwa wa kushawishi na wote tunakiri hapa ndani kwamba tumeliona hilo. Na juzi kwenye moja kati ya mahojiano yako uliyofanya ulizungumza kitu.